Ikumbukwe kwamba Agosti mwaka 2017 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na rais mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni waliweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutokea Hoima kule nchini Uganda mpaka jijini Tanga hapa Tanzania.
Kukubali kupitisha bomba hili la mafuta nchini Tanzania kupita mkoa wa Tanga.
Bomba hilo ambalo litakuwa na uwezo wa kusafirisha lita 216,000 za mafuta kila siku litapita katika mikoa 8, wilaya 24 hapa nchini Tanzania. Mei 25 mwaka huu 2019, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi alizindua mpango wa matumizi ya ardhi utakaohusisha pia maeneo ambayo mradi huu wa bomba la mafuta ghafi litapita.
Nakuja kuhakikishia mbele yenu kwa niaba ya serikali kwamba mtalipwa fidia stahili kwa ekari zote 144. Sasa hizi ekari 144 zitakuwa na hati moja ambayo atapewa TPDC, na ndipo mahali ambapo wawekezaji wataweka mradi wao mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 600, mradi huu hapa.
Wananchi wana matumaini makubwa kwa sababu wakati ule wa uzinduzi ambao ulifanyika kule Chongoleani Tanga, Mheshimiwa Rais aliwaambia wananchi manufaa ambayo yatakayopatikana na mradi huu. Kwa hiyo wananchi wana matumaini makubwa kwamba watafaidika na fursa ambazo zitatokana na mradi huu, hasa kwa ajili ya kupata ajira.
Tume hii ikishirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na sekta mbalimbali za umma, tumeandaa mpango wa upangaji mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji vyote vitakavyopitiwa na bomba la mafuta kutoka Tanga, Chongoleani Tanga mpaka Mutukula Uganda, bomba lile ambalo linaelekea Hoima nchini Uganda. Na pia tunaandaa tena mradi mwingine wa kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa yale yaliyokuwa makambi makubwa matatu ya wakimbizi yaliyo Nkulu kule Tabora pamoja na Mishamo na Katumba kule mkoani Tabora. Lakini component ya tatu katika program hii ni kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji katika wilaya zote zinazopakana na nchi jirani upande wa kaskazini magharibi mwa Tanzania na upande wa kaskazini mashariki. Kazi hii inafadhiliwa au inatolewa fedha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni programu ya miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2018-19 na itaendelea mpaka mwaka 20 mwaka 21. Kazi imeshaanza na timu ziko katika wilaya 13 za kuanzia. Wilaya zote zitakuwa ni wilaya 38, lakini sasa hivi timu zimeshaanza katika wilaya 13. Kwa hiyo uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji na miji midogo itakayopitiwa na bomba la mafuta na Chongoleani Tanga mpaka Mutukula Uganda, timu zimeshaanza kazi, lakini timu ya pili imeshaanza kazi katika mikoa hii miwili ya Tabora na Katavi kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini ya matumizi ya ardhi na mazingira katika haya makambi yaliyokuwa makambi makubwa matatu ya wakimbizi ya Ulyankulu kule Kaliua Tabora, lakini pia Mishamo na Katumba katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo timu sasa ziko uwandani na zimeshaanza kazi.
Hapa ni Kibaya, halmashauri ya wilaya ya Kiteto, ambayo takriban vijiji 8 vya wilaya hii vimepitiwa na mradi huo. Tumefika hapa na kwanza kabisa tunamtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii Bwana Tamimu Kambona. Atatuambia ni fursa zipi ambazo wananchi wa maeneo haya watanufaika nazo kutokana na mradi huu wa bomba la mafuta ghafi. Naitwa Kijah Yunus, nifuate.
Niseme tu kwamba kama Kiteto tumeupokea mradi huu vizuri sana, kwa sababu ni mradi ambao utaleta fursa kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kiteto. Ukiangalia katika wilaya ya Kiteto kwa mkoa huu wa Manyara, ndio wilaya pekee ambapo bomba hili la mafuta litapita kwenye eneo kubwa sana, zaidi ya kilomita 109 kama sikosei. Lakini utakuwa na vituo. Kwa mfano katika wilaya ya Kiteto tunategemea hapo kwenye kijiji cha Njoro ndipo patajengwa kempu ile kubwa ambayo itakuwa na wafanyakazi wasiopungua 1000. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni tayari kwamba ndani ya wilaya yetu kutakuwa na fursa nyingi. Kutakuwa na fursa kwa wafanyabiashara, hata wafanyabiashara ndogo ndogo, wauza mamalishe na kadhalika, wote wataweza kupata fursa mbalimbali.
Hata wale wajasiriamali wadogo wadogo wenye bustani zao wanaweza kuuza matunda hata na mboga mboga vile vile. Lakini Kiteto ni wilaya ambayo ina wafugaji wengi. Wilaya ya Kiteto ukiangalia tu hata ng'ombe wenyewe wako kwa zaidi ya 487,000 ukiangalia. Kwa hiyo tunategemea hata kwenye kempu zile wataweza kulishwa nyama ya kutosha ambayo itatoka ndani ya wilaya ya Kiteto na sio nje ya Kiteto. Lakini pia kutakuwa na pipe yard itajengwa pale kwenye kijiji cha Ndaleta. Nayo kutakuwa na fursa kubwa. Ukiangalia ina maana tunategemea kutakuwa na magari mengi ambayo yatakuwa yanaleta hayo mabomba pale. Lakini kama kutakuwa na magari mengi yatakuwa yanaleta mabomba pale, tunategemea vile vile kuwa na wageni wengi ndani ya mji wetu wa Kiteto. Kwa hiyo hata wafanyabiashara wenye nyumba za kulala wageni tunategemea nao watapata fursa kubwa ya kuweza kupokea wageni hao na kuweza kufanya biashara mzuri kwenye eneo letu hili la Kiteto. Wananchi wa wilaya ya Kiteto tunawaambia wajiandae kuweza kuzitumia hizi fursa kama tulivyoanza kuwaambia tangu mwanzo kabisa, mwaka juzi wa mwanzo kabisa wa mradi huu tumekuwa tukiwahamasisha waweze kuendelea kuzipokea hizi fursa na wajiandae. Tusitegemee kwamba tunataka kuona watu wanatoka nje ya wilaya ya Kiteto wanakuja kuzitumia hizi fursa wakati watu wa Kiteto wenye uwezo wa kuzitumia fursa hizi wapo.
Hapa ni katika kijiji cha Ildorokon au maarufu kama Ndorokon, kata ya Njoro, wilayani Kiteto. Tumekuja hapa kwa sababu hii ni moja kati ya vijiji 8 vya halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambapo mradi huu wa bomba la mafuta ghafi litapita. Na kama ambavyo unaona, hii ndio sehemu ambayo bomba hili litapita. Na baada ya kufika, nazungumza na mtaalam kutoka Tume ya Mipango ya Ardhi, Bwana Hemedi Mzule, ambaye anatueleza namna ya ambavyo utekelezaji wa matumizi bora ya ardhi utakavyosaidia katika utekelezaji wa mradi huu wa bomba la mafuta ghafi.
Mpango huu kwa njia moja au nyingine utawezesha utekelezaji wa mradi huu wa bomba la mafuta, kwa maana ya kwamba kama hapo mnavyoona kuna alama hizi za bomba la mafuta ambazo zimechukua umbali wa mita 30. Lakini tumewawezesha wananchi katika mipango yao, wamekubaliana kwa pamoja wataacha mita 15 kila upande ili kuwa na matumizi rafiki ambayo yataendana na mradi huu. Kwa pamoja wananchi wamelipokea hili swala na wameliweka kwenye makubaliano yao ya kijiji ya pamoja. Pia mradi huu kwa njia moja au nyingine utatatua migogoro ya ardhi iliyokuwepo, kwani tunaona kwamba kuna mifugo mingi, lakini kwa sababu kijiji cha jirani na kijiji hiki cha Ndorokoni kutakuwa na kituo kikubwa kama kambi ya huu mradi, kijiji kinaitwa Njoro. Kwa hiyo tumewahamasisha, wamekubali kwa pamoja kwamba wataanzisha miradi mingine ambayo wananchi mbalimbali watakuwa wakija pale. Kwa mfano wenye ng'ombe wengi tumewaambia wajaribu kuangalia swala zima la kupunguza mifugo kwa kujenga miradi mbadala ambayo itawezesha kupunguza migogoro ya ardhi. Pia mbali na mradi huu, wananchi wa kijiji hiki wamepanga matumizi mbalimbali ikiwemo kuhifadhi vyanzo vya maji, ikiwemo kuhifadhi hifadhi za milima. Kwa hiyo imewasaidia sana, kwa sababu tunajua kabisa kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ni gharama. Lakini kupitia mradi huu wanakijiji wameona kama wamechukua kama ni fursa. Kwa hiyo wameupokea kwa njia moja, yani wameupokea vizuri sana huu mradi.
Okay, labda ni huu mradi utasaidia vipi sasa katika utekelezaji wa mradi huu wa bomba la mafuta?
Utasaidia sana kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika bomba linakopita kunatakiwa kuwe na matumizi ambayo hayawezi kuathiri mradi huu. Na kama nilivyoelezea kuelezea awali, kuna mita 30 ambazo zitachukuliwa na mradi, ambazo hizi zitachukuliwa na wananchi, watakuwa wanafanya mazungumzo na serikali. Lakini baada ya zile mita 30, wananchi kwa pamoja wamesema mita 15 kila upande watakuwa wakifanya matumizi ambayo ni rafiki, ambayo baadaye yasiwezi kuathiri mradi huu.
Tunafahamu kwamba hiki ni kijiji, ni eneo ambalo tayari watu walikuwa wameshapanga matumizi ya ardhi katika eneo hili. Vipi katika kuja kwenu kutoa hiyo elimu, kuwahamisha labda watu kwamba eneo hili litumike kwa ajili hili, litumike kwa sababu litumike kwa matumizi haya, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kuwabadilisha mtazamo wa wananchi?
Kulikuwa na changamoto, lakini kwa sababu ya kutoa elimu, kwa sababu mara awali kabisa tulianza kutoa elimu kwa maana ya kwamba hii ni ardhi ya kijiji na wamiliki wa ardhi ya kijiji ni wanakijiji wenyewe kupitia halmashauri za vijiji. Kwa hiyo hata kama kuna sehemu ambayo mbali na ile eneo la bomba la mafuta ardhi itachukuliwa labda kwa matumizi mengine. Kwa mfano, kijiji hiki ilionekana kwamba hawana zahanati, lakini wao kwa pamoja waliangalia na kusema kwamba tuchagua eneo la sehemu fulani lile la zahanati, matumizi ambayo yakifanyika pale halmashauri ya kijiji ndio itasimamia kufanya mbadala, kwamba wewe umetoka hapa, eneo lako litakuwa zahanati, tunakupeleka huku, utaenda kwenye sehemu nyingine, lakini halmashauri ya kijiji itasimamia hilo. Kwa hiyo kijiji kimeelewa, uongozi mzima umeelewa kwamba mamlaka ya kufanya mbadala wa ardhi inasimamiwa na halmashauri ya kijiji husika.
Wananchi wamepokea vizuri mradi, kwamba wametambua mradi ule ni mradi ambayo italeta fursa mbalimbali ya maendeleo. Kwa wale wanaoweza kufanya biashara watafanya, alafu kuna miradi tutapata katika hiyo bomba la mafuta kupita, na kuna ajira zitapatikana. Kwa hiyo wananchi walipokea vizuri mradi na tulikubali kwamba ipite, tukaamua kuwapa mita 30 inayozunguka hiyo eneo la mradi. Lakini vile vile walivyokuja kutufundisha namna ya kutumia ardhi vizuri, tulipokea vizuri. Tulipokea vizuri kwa sababu tayari ardhi yetu tulisha itumia vibaya. Kwa hiyo kuna mgongano, kuna mchanganyiko, kuna kilimo, mifugo, makazi. Kwa hiyo walivyotufundisha namna ya mpango huu, tukaona kwamba ina faida kwetu sisi, kwa sababu tutatengewa eneo la kilimo, tutatengewa eneo la mifugo, tutatengewa eneo la makazi, tutatengewa eneo la taasisi, shule na makanisa. Na tulifurahia kwa sababu inaonekana itapunguza mgogoro wa ardhi. Yeah.
Hapo kabla ya mradi huu kuja, swala la mgogoro lilikuwa limekaaje kwa upande wenu kati ya wakulima na wafugaji?
Swala la mgogoro lilikuwepo, japo namshukuru Mungu kwa sababu hajatokea vita au mapigano, ila tunakwaruzana kwa namna nyingine, kwa sababu hakuna eneo ambayo ni special kwa ajili ya mifugo, hakuna eneo ambayo ni special kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kuna mwingiliano. Kwa ng'ombe zinachunga humo humo, watu wanalima humo humo. Lakini tumekuwa tukielewana, tunamalizana kwa amani, hatujapata mgogoro mkubwa kama vijiji vingine. Maana kuna vijiji vya wilaya ya Kiteto zilitokea migogoro mikubwa na hata mauaji. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kijiji cha Ndoroko hajawahi kutokea kitu kama hicho, japo mwingiliano ni mkubwa. Kwa hiyo inaelekea kwamba inastahili tupate hii mpango.
Yaani kama atakuwa amekuja na tutapata ardhi, tutaendelea kufungua kama biashara vidogo vidogo ambayo itatusaidia sisi kina mama.
Kwa upande wa kilimo, kwani wakina mama mshiriki kilimo?
Tunashiriki lakini kidogo sana.
Kidogo sana. Kwa nini?
Ndio. Kwa sababu unakuta labda maeneo imekuwa kidogo. Unakuta labda unalima eka 2 au eka 3. Itakusaidia lakini itakusaidia kwa kidogo sana.
Kwa hiyo unafikiri na mategemeo yenu ni kwamba baada ya watu?
Ndio.
Yaani elimu hiyo inaweza ikatoa changamoto ambazo ni nyingi, watu kumiliki maeneo yao kisheria, unaona, kwa sababu ni vitu ambao havikuwepo. Na changamoto nyingine ambayo iliyoletwa na hii bomba la mafuta inaweza ikawa ni bora zaidi kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, sababu itawasaidia watu wengi. Kijiji pia kutambua maeneo yake halisia, unaona, kukata vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye kijiji, ni fursa ambazo ni nyingi, ila isipokuwa changamoto hii iweze kuangalia tu, je, watu wanaweza wakafaidika kwa njia gani na wanaweza wakaathirika kwa njia gani. Ni hicho tu.
Ajoito amaa toi lelo tung'anak emikimpotu toi duo kulo tung'anak ntokitin pookin nikiyiolo ajo entoki sidai ina nayawua ena tomononi enakop.
Yeye alisema kwamba kwa kweli ni Ambayo itasababisha wale waliochoka na maisha ya furugu kila siku, kwa maana ya kwamba huna eneo la kulishia mifugo, kwa maana eneo la kijiji chetu kilomita ya mraba ilikuwa ni kilimo. Kwa mradi huu endelea, ilipoletwa mradi huu, wale ambayo wako mjini watarudi na nao walipopata taarifa basi yao tayari wako kwenye mkutano wakipokea kwa mikono miwili, wakiona serikali imeamua kuwasaidia.
Kama ulivyoona na kusikia, tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki pamoja na wakazi wa eneo hili la Oldorokan. Wamezungumza masuala mengi tu ambayo yanaonyesha kwamba imeleta mwanga kwao kutokana na elimu ya matumizi bora ya ardhi ambayo wanaipata. Eneo hili la Dorokan au Ndorokani ambalo linapatikana katika kata ya Njoro lina jumla ya wakazi takriban 2500, lakini limebeba asilimia kubwa sana ya wafugaji au Wamasai. Pia kuna Wagogo pamoja na Warangi ambao wanapatikana katika eneo hili. Na shughuli kuu katika kijiji hiki ni ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda pamoja na kilimo, sana sana kilimo cha mahindi pamoja na kilimo cha alizeti. Kutokea hapa sina la ziada, tukutane Muheza, Tanga.